Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika karanga za mayai tambara. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama hujasubscribe, subscribe leo. Kama huja like, like leo. Kama huja comment. Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu ni soft copy unatumiwa kwa WhatsApp au email. Kitabu cha kwanza ni hichi hapo, Jiandalie Ajira, kina sabuni za mche, sabuni za magadi na sabuni kama jamaa. Pia kuna sabuni za maji aina mbalimbali. Kitabu cha pili hichi hapo ni sabuni za tiba. Kitabu hiki kina sabuni za kahawa, mkaratusi, mwani, karafuu na sabuni kadha wa kadha za tiba. Kitabu cha tatu hicho usindikaji, kina achari, pilipili, ungalishe, viungo. Kama unahitaji njoo WhatsApp utapewa mwongozo. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, naitwa Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakwenda kuwafundisha jinsi ya kutengeneza au kupika karanga za mayai. Hatua ya kwanza, unachukua mayai yako haya hapa, yako manne, unayavunja, unayaweka kwenye bakuli lako kama hivyo. Baada ya hapo, unachota sukari unaweka. Sukari utaweka vijiko vinne tu vinatosha hivyo. Utaweka sukari vijiko vinne, kisha utakoroga, utachanganya vizuri mpaka ichanganyike au mpaka sukari yote iyeyuke. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo tuchukue karanga za mayai vya vitu vya kawaida, twende tukafanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tunavyoamua kufanya, ni wewe mwenyewe ni kujiposition ili iweze kukupa pesa. Pesa inatafutwa. Pesa inahitaji mchakato ambao utautengeneza ili baadaye kutengenezea pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo hapo tunaendelea kukoroga kama hivyo. Baada ya hapo nitakwenda kuweka baking soda kijiko kimoja. Nitakwenda kuweka baking soda kijiko kimoja kama hivyo unavyoona hapo. Nitachota baking soda kijiko kimoja, nitakoroga, itatengeneza vibonge vile, nitaikoroga kwa makini zaidi mpaka iyeyuke yote kabisa. Kwa hiyo hapo naona na vibonge bonge, mimi nakazana kukoroga mpaka iyeyuke yote kabisa iweze kuishia. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kuyeyuka kabisa, ngoja niwaonyeshe jinsi ilivyoyeyuka. Ni hii hapo. Umeona hapo sasa imeyeyuka. Kwa hiyo sasa hapa nachukua bakuli letu ambalo hilo bakuli lina karanga zetu hizo karanga, na kwenda kuweka mayai kidogo kidogo huku nachanganya. Nadhani unaona hapo jinsi ya kufanya hivyo, ni simple sana. Popote ulipo unaweza ukafanya hivyo, popote pale unaweza ukafanya hivyo pia ikakupa pesa. Biashara ni wewe namna unavyofanya, biashara ni akili yako, ni wewe unavyoamua. Baada ya kuweka ule mchanganyiko wetu, sasa hizi nakuwa nachota unga kidogo kidogo na kuanza kuweka kama hivyo unavyoona. Nachanganya, naweka hivyo. Hivyo hapo hivyo unavyo, nadhani unaona hapo, nachanganya hivyo, natia unga kidogo, afu baadaye nachanganya vizuri ili unga uvae koti. Hapo umeona nachanganya hivyo, safi kabisa, fantastic. Hivyo kwa hiyo nahakikisha kila karanga inakuwa imevaa koti au imefunikwa na unga. Kwa zile karanga ambazo zitakuwa hazijafunikwa, nitakuwa najitahidi kushika na mikono na kuweza kuivalisha koti. Nadhani utaona hapo jinsi ambavyo tunafanya. Kwa hiyo nitafanya hivyo kwa kuweka na mikono, nadhani unaona hapo, naziviliga zile baadhi ambazo afu naziweka pembeni. Kwa hiyo ili ziweze kuvaa koti ziwe safi kabisa. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo inatakiwa. Baada ya hapo karanga zetu ziko tayari na kwenda kuweka kwenye bakuli na tayari kwa kwenda kuandaa au tayari kwa kwenda kunini? Tayari kwa kwenda kukaanga, kuweka kwenye mafuta. Utawasha jiko lako, utaweka mafuta. Ukishaweka mafuta utaanza kuweka karanga zako. Awamu ya kwanza mimi niliweka bila kushuti, nikaonyesha tu kama hapo unavyoona, muda natoa, ila awamu ya pili tutaona wote jinsi inavyokuwa. Ajabu ya karanga huwa zinawahi sana kuiva, na pia hata ukiziipua ukiziweka pembeni huwa zinaivia pembeni. Kwa hiyo jitahidi kuzitoa mapema ili zisije ukaziweka pembeni zikaendelea kuiva na zikaungua. Kwa hiyo jitahidi kuzitoa mapema. Huo ndio ushauri wangu. Jitahidi kuzitoa mapema, ile sio mapema sana hadi zikashindwa kuiva. Kwa hiyo utakuwa unacheza unaangalia kiasi gani cha moto inakuwaje. Umeona fantastic kabisa karanga zetu hizi hapo, amazing. Unapaki kwenye vifungashio vyako tayari kwa kupeleka sokoni, wateja watanunua. Pia kwa kutangaza kabisa, wai karanga, wai karanga. Hiyo ni utani tu, ila ni wewe utaamua utafanyaje biashara hii, utaifanya kwa namna gani, ila usisite kuwaambia watu wako kwamba unauza karanga. Usisite kuposti status, usisite kuposti. Watu wengi wanaogopa kuposti hizi biashara ndogo ndogo, watadharaulika. Kumbe hizi biashara ndogo ndogo ndo huwa zinaingiza pesa nyingi sana ambazo watu wengi huwa wanazidharau. Kwa hiyo hivyo ndo namna karanga zinavyokuwa. Natoa hapa, nimezima jiko langu, nimelizima hapa. Kwa hiyo natoa hizo karanga zilizobakia humo zote, Afu kisha nakuja kuziweka zingine. Nadhani utaona hapo jinsi inavyokuwa na jinsi inavyotakiwa kuwa. Hivyo ni rahisi sana jinsi ya kufanya, ni rahisi sana. Ni wewe tu jinsi unavyofikiria, ni nataka niweje, nataka nifanyaje, nifanye kitu gani ambacho kitanipa pesa. Watu wengi wanajiuliza hivyo vitu na wanakaa chini wanapiga hesabu, wanaona kila biashara kwao haiwafai au biashara ambayo anataka yeye impe pesa inahitaji mtaji mwingi zaidi. Kwa hiyo nikawasha tena jiko nikaanza kuweka karanga kama hivyo unavyoona. Usiache gap wakati wa kuweka, ukiweka weka ziweke kwa haraka haraka zisije zikaiva kwa kutofautiana. Kwa hiyo ni hivyo, hizi ni fursa ambazo wewe mjasiriamali unatakiwa uzichangamkie. Changamkia kwenye group letu la Ubuyu wa Zanzibar, watu wanajifunza, wanauza jumla na rejareja. Vijora, watu wanajifunza, wanauza jumla na rejareja. Sabuni za maji, sabuni za magadi, sabuni za tiba. Kuna fursa nyingi sana kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, ya Sunrise, group la usindikaji wa pilipili, achari, mango piko na vitu vingine kibao kibao. Karibu sana. Kama hujasubscribe mgeni leo ndio umeiona hii video, please do subscribe and turn on notification, subscribe na gusa alama ya kengele. Hapo kazi inaendelea. Hapo naona karanga zetu zimeshaanza kuiva na sasa hapo nakwenda kuziipua, alafu tena na mafuta yetu kama hayo nadhani umeyaona hapo, ili niweze kuweka karanga zingine. Hapo karanga zingine hapo nakwenda kuziweka hizo kama unavyoziona hapo, ili nazo ziweze kuiva na tuweze kuendelea na kitu kingine kinachofuata kuziipua tayari kwa kuweka kwenye vifungashio. Hivyo ndo namna inavyokuwa, hivyo ndo namna inavyotakiwa kuwa. Ni njia rahisi sana ya kupika karanga za mayai. Kama una maoni unaweza ukacomment hapo chini. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Karanga zangu zikishaanza kuiva naziipua na endelea na process zingine. Hapo tayari umeziona fantastic. Kwa hiyo karanga zetu hizi hapo tayari kwa kuweka kwenye vifungashio, tayari kwa kupeleka sokoni. Zimetoka vizuri sana, fantastic. Asante sana kwa kuangalia video hii. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Nikutakie siku njema. Take the common things and make it special. Siri moja wapo ya mafanikio ni kuchukua kitu cha kawaida kukifanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Bye bye.